Mkoa wa Songwe ni moja kati ya mikoa iliyoadhimisha maadhimisho ya Siku ya Wanawake Duniani, ambapo mgeni wa heshima katika maadhimisho hayo ni Tunu Pinda, mke wa Waziri Mkuu mstaafu Peter Mizengo Kayanza Pinda, ambapo timu ya Kayuni Online TV tunakusogezea hotuba yake katika maadhimisho ya siku hiyo ya wanawake.
Kwa kila mwaka duniani kote tunaadhimisha siku ya mwanamke, na leo hapa kwetu tukiwa umoja, nchi yetu ikiwa wanachama wa Umoja wa Mataifa katika kuadhimisha siku hii ya mwanamke duniani kwa lengo la kukumbushana, kutafakari na kuchambua changamoto mbalimbali ambazo wanawake wanakabiliana nazo katika juhudi wanazozifanya za kujiletea maendeleo. Na sisi leo ndicho tulichokifanya. Lakini pia kauli mbiu yetu inasema ubunifu na mabadiliko ya teknolojia ni chachu katika usawa wa kijinsia. Kauli mbiu hii inasisitiza umuhimu wa mawazo ya ubunifu na uthubutu miongoni mwa jamii na hasa wanawake. Mawazo yenye kuleta mabadiliko, elimu jumuishi na teknolojia inayohitaji kuleta usawa wa kijinsia katika masuala yote yanayohusu jamii na uchumi, siasa na maendeleo kwa ujumla kati ya wanawake na wanaume. Na tumeambiwa hapa na mwakilishi wa mkuu wa mkoa kwamba tunakoelekea sasa ni 50 kwa 50. Lakini serikali hii inatumia maadhimisho haya kufanya tathmini ya utekelezaji wa sera, mikakati na miongozo mbalimbali iliyopo kwa lengo la kuimarisha usawa wa kijinsia na uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, kisiasa na kijamii. Kipekee kabisa napenda niipongeze serikali yetu inayoongozwa na mwanamama mahiri, Amiri Jeshi Mkuu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uhodari wake wa kufanya kazi kubwa ya kuleta mabadiliko kila sekta nchini katika miradi ya maendeleo endelevu, na sisi wanawake tukiwa wanufaika wakubwa wa maendeleo haya. Kina mama safi. Nilipokuwa nikitembelea pale kwenye wajasiriamali wenzangu pale, kina mama walikuwa kila mmoja anasema tunaishukuru serikali ya Mama Samia. Kwa hiyo ni kweli kwamba tumenufaika kwa hayo maendeleo ya kila sekta yaliyoletwa chini ya uongozi wa Mama Samia Suluhu Hassan. Na serikali pia kupitia Wizara ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Watoto na makundi maalum katika halmashauri zetu zote nchini kupitia Idara ya Maendeleo ya Jamii inathamini na kutambua umuhimu wa wanawake wajasiriamali kuwa miongoni mwa watu muhimu katika kukuza uchumi wa mtu mmoja na pato la taifa. Nashukuru kwamba pia nilipokuwa nikizunguka pale kuna mama ameshuhudia kwamba alipata mkopo kutoka halmashauri kama kikundi na sasa wana mpango wakilipa wakope tena. Na bahati nzuri hilo sasa mama Rasi mwenyewe alisimamia kwamba mkimaliza kopeni. Kwa hiyo kina mama kopeni, msiogope maadamu mnarudisha. Na kupitia maadhimisho haya jamii inakumbushwa wajibu wa kuhakikisha kuwa wanawake wanashirikishwa kutumia fursa zinazopatikana katika maeneo yetu ambazo zinatufanya tuendelee kuanzisha viwanda vikubwa na vidogo. Kwa hapa napenda nimnukuu mwanaharakati mmoja Marekani, Charles Mark, aliyesema kwamba the fastest way to change the society is to mobilize women of the world. Yaani ana maana kwamba njia rahisi sana na nyepesi kuibadili jamii ni kuwaunganisha wanawake wote duniani. Wote tukiwa na sauti moja, basi mambo yataenda vizuri. Lakini hii pia inatutaka wanawake wote tuungane pamoja na kuanza kufanya kazi kwa bidii na kufikiria nje ya box. Kila fursa inayotokea kama ni kilimo, ufugaji, ukandarasi na ujasiriamali, mwanamke asibaki nyuma na kuwa tegemezi badala ya kuwajibika na kuzingatia mabadiliko ya teknolojia kwa faida ya kidijitali na kutunufaisha zaidi katika kukuza masoko na biashara zetu hapa nchini. Nishukuru kwamba katika kutambua palikuwepo kina mama pia wakulima Na hata yule mama mmoja alikuwa katika sekta ya madini. Pamoja na kwamba wanawake wengi wa Kitanzania wanapata mafanikio ya kiuchumi na kijamii, bado mchango wa mwanamke hauonyeshi kumnufaisha kutokana na kutokuwepo kwa usawa wa kijinsia katika familia. Wanawake wengi na hasa wenzetu wa vijijini wanaendelea kuonewa, kukandamizwa, kunyanyaswa na kubaguliwa, na hivyo wanashindwa kutumia au kumiliki rasilimali zilizopo pamoja na fursa za uongozi katika nyanja mbalimbali. Ndugu kina mama wenzangu na wananchi kwa ujumla, natambua kwamba zipo sababu nyingi zinazokwamisha juhudi za mwanamke kujikwamua kiuchumi, ikiwa pamoja na kutofahamu kikamilifu masuala ya sheria na haki za kiraia. Na bahati nzuri nimeona pale kina mama mawakili, mahakimu na wanatusaidia. Sasa tuendelee kupambana na hilo. Ukosefu wa elimu ya kibiashara pamoja na taratibu za taasisi za kifedha zinazotoa mikopo na tamaduni za kuweka akiba. Kukosa kujiamini, uoga na kukabiliwa na majukumu mengi ya kutunza familia. Ndugu zangu, pamoja na changamoto hizi, serikali ipo tayari kuwapa mikopo wanawake wote nchini kupitia Wizara ya Maendeleo, Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum katika halmashauri zetu zote nchini zinatenga 10% kutoa mikopo nafuu isiyo na riba kila mwaka. Asilimia hizo 4 kwa wanawake, 4% kwa vijana. Hapa kwa vijana pia unawakuta na kina mama tumo, wale vijana wetu wa kike, na 2% kwa watu wenye uhitaji maalum. Hapa pia na sisi kina mama tupo. Kwa hiyo Mungu ametupendea. Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan akiwa makamu wa rais alizindua jukwaa la uwezeshaji wanawake kiuchumi na kuagiza lianzishwe katika mikoa yote ya Tanzania bara. Lengo ni kuhakikisha wanawake wote wanashiriki jukwaa katika kuhakikisha kwamba wanalitumia katika kuzungumza changamoto wanazokabiliana nazo, lakini wanabadilishana mawazo katika kuleteana maendeleo. Hivyo wanawake wenzangu, naomba tuchangamkie fursa hizi kujikwamua kiuchumi. Mitaji ipo na serikali ipo tayari kutusaidia. Napenda nimnukuu mwanamama mwenzetu anaitwa Eliabeti. Yeye anasema kwamba the protection any woman can have is courage. Maana yake nguzo kuu ambayo mwanamke anatakiwa kuwa nayo ni ujasiri. Ujasiri, kujiamini na uthubutu kwa mwanamke kutaleta mtazamo chanya wa kijinsia katika jamii na kuleta ushawishi mkubwa wa wanawake wengi kuleta maendeleo. Huru wa fikra unatoa mawazo ya kijasiri katika kufanya maamuzi wezeshi yenye mabadiliko chanya. Tujiunge katika vikundi mbalimbali ambavyo vitakuwa vinajulikana kisheria. Jamani, kama mnavyojua, kidole kimoja hakivunji chawa na umoja ni nguvu. Ni rahisi kusaidika tukiwa pamoja kupata mikopo nafuu ili tuweze kujikwamua kiuchumi. Nilikuwa nasikiliza kina mama wenzangu kutoka nadhani mkoa wa Dar es Salaam, kuna ile mikopo ile wanasema ya kukamua damu, lakini hii ambayo iko rasmi serikalini, hii hakukamuliwi damu. Wewe kikubwa ni nidhamu tu ya kurudisha. Sasa tukijiunga wote huku, ile biashara ya kukamuliwa damu, maana wanakuja wanabeba vitu, unaona hivi hivi. Songwe oye! Wanawake oye! Ndugu zangu, nimeambiwa kwamba vitendo vya unyanyasaji wa kijinsia, ubakaji na ulawiti bado ni changamoto katika mkoa wetu wa Songwe. Madhara ya vitendo hivi katika jamii ni pamoja na athari za kisaikolojia, mimba za utotoni. Wanawake wenzangu na watu wote, niwakumbushe tu kupiga vita ukatili wa kijinsia na kutofumbia macho mtu yoyote atakayebainika katika tukio la udhalilishaji wa kijinsia kwa watoto wetu, jamaa na ndugu zetu.
Kama vile tulivyomuona mama mkwe yule alivyokuwa mkorofi, tumeona ile jamii iliyomzunguka walitoa ushirikiano, walijaribu kuwa wanaripoti, na hatimaye yule mama alikuja akagundulika na mwanaye kwamba anachokifanya na anachokisema sio. Kwa hiyo kina mama, tutoe ushirikiano wa kuripoti kwa haraka katika vyombo vya habari, na bahati nzuri katika vyombo vya habari na pia vya ulinzi na usalama hapa nchini. Bahati nzuri vyombo vyenyewe vya ulinzi na usalama, maafande wako pale. Leo wamevaa kiraia, lakini wakikubadilikia wale jioni tu ya leo utaona sio wao. Ngoja ukaripotiwe kwamba umefanya maudhalilishaji. Katika kufanya hivyo, tutahakikisha kwamba tutasaidia vitendo hivi vya udhalilishaji na ukatili vikome kabisa nchini petu. Pia tusiwaonee aibu watoto wetu kuambia ukweli na kuwafundisha haiba njema na kuachana na tamaduni za kigeni. Wazazi wenzangu, pamoja na shughuli nyingi tulizonazo, tujitahidi kufuatilia kwa karibu maendeleo ya watoto wetu mashuleni na hata vyuoni. Aidha, tumuombe Mwenyezi Mungu, kila mtu kwa imani yake, kwa dini yake, atunusuru na tutokomeze pia mauaji yanayoendelea nchini na ukatili wa kijinsia ambao sasa hivi hasa kwa watoto wetu, yakiwemo mambo ya ubakaji, ulawiti kwa watoto wadogo. Mungu atusaidie na atuepushe na hii laana. Ndugu zangu kina mama, suala la lishe ni mtambuka na lazima wakina mama kulinda afya za watoto wetu na familia zetu kwa kuwapatia chakula bora. Takwimu zinaonyesha kupungua kwa 12% za kiwango cha lishe duni katika mkoa wa Songwe kutoka 43% hadi kufikia 31%. Kiwango hiki kinatia matumaini ya kiasi kwa kasi ya mkoa kuendelea kutoa elimu ya lishe. Na elimu hii ianze kutolewa tangu mama ambaye anatarajia kupata ujauzito na yule ambaye ameshakuwa mjamzito kwa kila kaya, ili tuweze kupata watoto wakiwa na afya tangu wakiwa tumboni na watakapozaliwa wawe na afya bora. Ndugu zangu, kina mama wenzangu, mwisho naomba nitoe wito kwa viongozi wenzangu, kwa kuwa taasisi za serikali na zisizo za serikali mkoa wote wa Songwe kuendelea na juhudi ya kumkomboa mwanamke zinazofanywa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tuhakikishe kwamba zinafanikiwa kwa ufanisi wenye tija kwa kuzingatia haki na usawa wa kijinsia katika ngazi zote, kuanzia ngazi ya familia, kaya, kitongoji, kijiji, mtaa, kata, wilaya hadi mkoa. Narudia tena kuwashukuru sana mkoa wa Songwe na hasa wenyeji wetu wilaya ya Mbozi kwa maandalizi mazuri ya siku hii ya kilele cha maadhimisho ya wanawake. Sherehe hizi zimefana na kupambwa na wanawake wachapakazi, wajasiriamali, wafanyakazi na wenye uthubutu. Kwa mahudhurio mazuri kwa kusherehekea siku hii yetu muhimu na kujipongeza kwa kazi nzuri zilizotukuka sana kwa kufika kwa wingi, maana shughuli ni watu na watu ndio, na waliobaki nyumbani pia tumewakilisha vyema. Lakini pia nitoe pongezi kwa burudani ambazo zimetolewa, maigizo, tumeona kwaya na hasa ile ya kumuomba Mungu ile pale tulikuwa tunaomba Mungu, wenyewe hamjui tu, ya Mbaraza wa Taifa. Watu wana karama bwana. Mbaraza wa Taifa kwenye chama wanamkuta, kwenye ujasiriamali. Kwa kweli kina mama tumejaliwa. Hongereni sana wakina mama oye. Baada ya kusema hayo, kwa sababu bado tunaendelea na ratiba, na nikiangalia hapa hatuna hata dalili ya kusema tunaondoka. Yaani zile ratiba tukibidi tuzirudie tu mwanzo, tuimbe, tucheze, yani ndo nani yenyewe.
Tuimbe, tucheze, tufanye maigizo. Hata mimi nitaingia kwenye maigizo ninayo ya kwangu nimeandaa hivyo. Lakini kabla sijaondoka, naomba nitoe salamu kutoka kwa mlezi wa mkoa huu kichama, Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Mizengo Kayanza Peter Pinda, Waziri Mkuu mstaafu na mjumbe wa kamati kuu. Kwa sababu nimeona kuna mwenyekiti wa UWT, basi naomba nitoe hizi salamu. Anawasalimu sana. Nilipomwambia kwamba maana pamoja na yote kasema hapa mheshimiwa bado yeye kichwa, lakini mstaarabu, maana ameniruhusu. Nikamwambia halo, kina mama Songwe kule wananihitaji. Sasa yeye alikuwa Arusha huko kwenye mambo yake. Kwa hiyo tunaweza tukapishana, wewe unarudi mimi naondoka, na ndicho kilichotokea. Kwa hiyo anawasalimu sana. Huu ni mkoa wake, ni nyumbani kwake. Sasa kama yeye ni mlezi baba, na mimi ni nani? Mama mlezi. Palipo na baba pana mama. Kwa hiyo na mimi ni mama mlezi. Kwa hiyo mimi hapa leo niko nyumbani. Niko nyumbani kwa watoto wetu tunaowalea kichama. Lakini kila ninapoangalia naona bado chama kiko vizuri. Kwa hiyo Mama Samia kule alale usingizi mzuri akijua kwamba Songwe pamoja na majeshi yaliyopo hapa ya kina mama, mambo yake ni mazuri. Tusimwangushe kina mama wenzangu, tuhakikishe tunasimama vizuri katika majukumu yetu mbalimbali. Baada ya kusema hayo, asanteni sana. Karibuni Dodoma. Kila mnapopata nafasi msiache kuja kutusalimu. Mungu awabariki sana.
Kwa niaba ya wote walioshiriki kuandaa taarifa hii, na mimi ni Nyangeta Simfuko. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment kwenye chaneli yetu ili uendelee kupata habari zetu.